Na tukiachana na hayo masuala ya ukardinali, turudi kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam ambalo ndio lilikuwa jimbo lako kwa takriban miaka 27 ukiwa umefanya utume ndani ya jimbo hili.
Ndiyo, ndiyo,
Je, hali ya uinjilishaji kwa sasa ukifananisha na zamani unaonaje?
ndiyo.
Yaani tangu ambapo unalipokea jimbo na sasa hivi ambavyo upo unaliona jimbo linavyoenda, hali yake unaionaje katika uinjilishaji?
Mimi kama nilivyosema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua iliyofikiwa, hasa kutokana na wanajimbo kuu la Dar es Salaam wenyewe. Kwa vitu vinavyoonekana ni kwamba nilipokuja tulikuwa na parokia 20 tu katika jimbo la Dar es Salaam, na ilikuwa polepole nikiwa bado askofu mkuu kaanza kuongelea juu ya jamani, lazima tufikishe parokia 100 katika jimbo kuu.
Ndio.
Nikasema nitamshukuru Mwenyezi Mungu nisife kabla sijaziona parokia 100 katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Tukifika 100.
Wengi au baadhi ya watu waliona ni ndoto tu, maana kutoka 20 mpaka 100 wewe unafikiri utafanya miujiza wa aina gani?
100. Parokia 80 hizo.
Lakini basi hali halisi ndio hiyo. Tangu mpaka kufikia wakati nilipo kabidhi madaraka kwa askofu wetu mkuu wa sasa, tulikuwa na zaidi ya parokia 100.
Ndio.
Kwa hiyo upande huu nashukuru
Nakumbuka alikuwa kama 118 hivi.
kitu kama hiyo. Na lakini yale yasiyoweza kuonekana manake kwa kuhesabu parokia na nini ni kwamba nani, nilipokuja katika jimbo kuu la Dar es Salaam, nakumbuka kabisa kwa miaka miwili ya mwanzo nikiwa askofu mkuu, ilibidi kutengeneza nani budget kwa ajili ya kuendesha jimbo na kuomba msaada kutoka kwa hasa kwa Wakapuchini kule nani kule Uswizi, waone wanaweza kutusaidia kwa kiasi gani na nini. Na nilifanya hivyo, lakini mara tu niliposhika madaraka niliwaambia wale waliohusika na wa karibu pamoja na waamini wale wengine waliokuwa katika uongozi, nikasema hii hali ni haifai kabisa kuendelea. Nikasema tukipata pesa kutoka Uswisi tunazitumia kwa kitu gani? Tunatumia kwa chakula. Je, nahitaji fedha kutoka Uswisi ili nije kununua mchele uliooteshwa hapa nani Tanzania? Nahitaji hiyo? Je, siwezi kula mhogo? Nahitaji kulishwa na Waswisi ili niweze kunani? Nikasema tutakazana walau vitu tunavyoweza kuvipata kutoka hapa kwetu, tusipeleke hesabu ya fedha kama hizo kule nje. Sisi wenyewe watu kama hawana pesa watakuwa na mchele, watakuwa na mhogo, watakuwa na mbuzi, watakuwa na chochote kile.
Mazao ya mashamba.
Kwa hiyo tutaweza kunani, walau chakula hatupashwi kuomba, ni aibu kuomba kwa sababu na wale wana mahitaji ya chakula. Nikasema tutabaki tunaomba msaada kwa vitu ambavyo tutahitaji fedha kutoka nje. Lakini furahi sana kuona walivyoitika waamini jimbo kuu la Dar es Salaam, na baada ya muda si mrefu tulipaswa kuambia nani, asanteni sana waamini na hasa Wakapuchini wa kutoka nani Uswisi au mlio huko Uswisi, mmetusaidia kwa miaka, lakini Tutakuja kwenu kuomba tunapohitaji vitu vinavyokuwa nani, tuseme nje ya uwezo wetu kufanya nani, kuvishughulikia wenyewe. Na naweza kusema kwani wakarimu sana, ni watu wema. Nyumba hii
Ndio.
kubwa nimejenga wakati nikiwa nani askofu mkuu wa Dar es Salaam, hata mpaka kuhamia hapa nilikuwa nani, nilipata msaada kweli kutoka kwa wamisionari, hasa kutoka Uswizi, lakini pia kwa misionari wa mashirika mengine kutoka sehemu mbalimbali, kama wale wa Salvatoriani walikuwa wameshazoea kunisaidia, basi wamenisaidia na wao nani, basi tukajenga nani nyumba kama hii.
Ndio. Ndio.
Lakini polepole tumeanza, kwa sababu zamani zile ilikuwa hata ukitaka kujenga kanisa hata Kigamboni unaandika mradi, peleke huku, kuna wafadhili, kuna watu wanaweza kutunani.
Unatuma wafadhili, ndio.
Lakini leo katika mtindo kama huu tusingeweza kujenga makanisa ambayo tunayo sasa katika jimbo kuu la Dar es Salaam, na tusingeweza kupiga hatua ya kufikisha parokia zaidi ya 100 katika kipindi cha miaka 27.
Ndio.
Kwa hiyo ni hatua kubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru wanajimbo kuu la Dar es Salaam kwamba kwa pamoja tumeweza kufikia hatua hii tunayokuwa nayo, na mwomba Mwenyezi aendeleze moyo huu tuweze polepole na sisi hata tukikusanya inayozidi ya mahitaji yetu tukaweza hata kuwasaidia watu wengine majimbo mengine, maana mazingira ya jimbo kuu la Dar es Salaam ni tofauti na majimbo kadhaa katika nchi, hata katika nchi yetu, sembuse ukisema katika Afrika kwa ujumla.
Tuweze kusaidia. Ndio. Majimbo mengine.
Kwa hiyo ni mawazo ambayo nimependa kuyarithisha kwa askofu mkuu wetu wa sasa kwamba tusifikie wakati tukasema kwa sababu tumejitosheleza wenyewe
Ndio. Tubaki nayo wenyewe.
tubaki wenyewe basi tutaendelea na nini, lakini tufikirie majirani na watu wanaokuwa hapa katika baraza letu la maaskofu, hata nchi za jirani wanaweza kuwa wanahitaji msaada. Tufikie hatua ya kuweza kusaidia, maana sisi tumesaidiwa tukafikia hatua hii.
Ndio, ni kweli.
Hatuwezi tukasema sasa tumefikia hatua hii basi tumetosheleza na wao wajijue wenyewe. Hapana,